Wito umetolewa na serikali ya Kenya kufanya kazi kwa uwiano na idara ya mahakama ambayo pia ni moja ya vitengo muhimu vya serikali. Haya yanajiri baada ya Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga kuishutumu serikali kwa kupunguza bajeti ya idara ya mahakama na pia kutoheshimiwa kwa ofisi ya Jaji Mkuu wa Kenya. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Serikali ya Kenya imetakiwa kuziba tofauti na idara ya mahakama tangu Jaji Mkuu David Maraga kutoa malalamishi ikiwemo mgao finyu wa kifedha katika idara ya mahakama na kudharauliwa na serikali licha ya kuwa yeye ndiye mkuu wa mojawapo ya vitengo vitatu vya serikali.
Mtu yote ambaye ni raia wa kawaida kwanza anaiogopa mahakama, anaogopa shirika linalohusu na mambo ya ukusanyaji na kodi. Hayo ndio mashirika makubwa ambayo nchi inayaogopa. Na ili rais au kiongozi yote katika nchi duniani afaulu vitu kama hivi, lazima ashike hivyo ndio aweze kufaulu, kwa sababu huwezi kuongoza nchi iliyo imara na misingi imara iliyo bora kama hujakamata mafiga haya matatu uwe nayo pamoja.
Malalamishi yake tumeona akilalamika na ni malalamishi ambayo ni ya ukweli. Sisi tunaunga mkono ya kwamba ofisi yake na pia mahakama ambao wanalinda sheria ya kila Mkenya, Mkenya wa kawaida, yafaa wawe na fedha za kutosha kuendesha kazi zao.
Wakili Bobby Mkangi ambaye alikuwa mwanakamati wa tume ya kubadilisha katiba anasema mvutano baina ya vitengo vitatu vya serikali upo ila uwe ni wa utendakazi.
Huu mvutano haupasi kuwa wa kisiasa ama wa kujaribu kuona kwamba mtu fulani ama kiongozi fulani anapata tija na haswa tija ya kisiasa. Kwa hivyo inakuwa kama itakuwa hivyo kwamba kitengo kimoja kitaweza kutumia mamlaka yake kwa njia ambazo hazipaswi, kwa njia ambazo si za manufaa kwa Wakenya wote, basi hapo itakuwa ni kinyume cha katiba.
Aidha anasema mvutano huu unajiri wakati ambapo taifa la Kenya linajaribu kukuza demokrasia yake chini ya katiba ya sasa, na kwa uhusiano wa kibaridi baina ya afisi ya rais na mahakama ni sawa na fahali wawili wanapopigana, nyasi huumia.
Kwa mahakama kuweza kupigwa vita kwa wakati ama muda ambao tunakaribia uchaguzi mkuu na haswa uchaguzi wa urais, ni jambo ambalo litazidi kuongezea taharuki kwa Wakenya.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya walipa ushuru iliyoandaliwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru Kenya KRA, Rais Uhuru Kenyatta hakusita kuelezea hisia zake kuhusu idara ya mahakama siku chache baada ya Jaji David Maraga kutoa hotuba yake.
The majority of these cases have been pending for more than 2 years, representing a significant in the tax administration process.
Kesi nyingi zinazohusu ushuru zimekaa zaidi ya miaka 2 mahakamani na kusababisha changamoto kwa ukusanyaji ushuru. Natoa wito kwa mahakama, wakipenda, wajitahidi kuharakisha uamuzi wa kesi za ulipaji ushuru bila uoga wala upendeleo.
I call on the judiciary, if they so desire.
Maraga ambaye alionekana mwenye hasira katika hotuba alifichua madai ya njama za serikali ya Kenya kumwondoa madarakani kabla ya tarehe 31 Disemba. Kaimu waziri wa fedha Ukur Yatani hata hivyo anasema kuwa jaji mkuu alifaa kuitisha mkutano naye kuangazia masuala ibuka kuliko kuanika malalamishi hayo mbele ya umma. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.